Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Ngomo Media kupitia Google Play Store, na hii ni latest info and my name is Sabrina. Usichokifahamu ni kwamba katika kijiji kimoja ambacho kipo mpakani mwa Tanzania na Msumbiji, inasadikika kuwa kuna majambazi ambao wamevamia katika eneo hilo na wamekuwa ni tishio kubwa sana kwa wakazi wa eneo hilo. Sasa kupitia latest info ya Ngomo Media tunakusogezea mazungumzo ya aliyekuwa mbunge wa eneo hilo na mkazi ambaye anafahamu zaidi kuhusiana na tukio hilo.
Mimi ni naitwa Maftaha Nachuma, mbunge ambaye nimemaliza muda wangu, lakini pia nagombea hapa Mtwara mjini, lakini huko Kitaya ndio nilikozaliwa, ndio asili yangu. Tarehe 14 ile usiku walivamia watu majira ya saa 1 ambao wanasadikika kuwa ni Alshababi, lakini haijulikani sana, pale kijiji cha Kitaya ambako mimi ndio nimezaliwa hapo, na baba zangu, ndugu zangu wote wanaishi hapo Kitaya. Na walipovamia walikuwa wanapiga risasi za moto, wamechoma nyumba moto, wameweza kuchoma magari ya abiria moto, lakini pia wameteka watu. Miongoni mwa hao waliotekwa wengine ni ndugu zangu mimi, hawajulikani waliko, watoto babangu mdogo kama wawili hivyo hawajulikani waliko. Lakini nyumba, miongoni mwa nyumba zilizochomwa moto ikiwemo nyumba za baba zangu mimi, nyumba mbili zimechomwa moto. Lakini pia nyumba ya mgombea ambaye anagombea kupitia chama cha nchi kavu, anagombea ubunge, na duka lake naye pia zimechomwa moto na familia yake pia imetekwa, haijulikani iliko. Kwa hiyo hali ni mbaya, zaidi ya nyumba 100 na kitu zimeweza kuchoma moto. Lakini pia wamechoma hospitali, zahanati, wamechoma ofisi ya kata, wameharibu, wamefanya uharibifu mkubwa sana sana sana, na watu kadhaa hivi wameuawa, wengine wamechinjwa.
Hili ni eneo la mpakani. Watu hawa wanatokea upande wa Msumbiji au huku huku Tanzania kwenu?
Kwa maelezo wa watu wa Kitaya wanasema wametokea njia ya kulia na kushoto, lakini inasadikia kwamba wametokea upande wa Mozambiki. Na mbaya zaidi, baada ya kuingia walizunguka kile kijiji kwanza, wakawa wanapiga risasi za moto na mizinga na mabomu makubwa, wanafyeka misitu na nini, ili mtu yeyote asiweze kuingia pale kijijini. Alafu pale katikati kukawa kuna watu ndio wanafanya kazi ya kuchoma moto nyumba na ofisi na kuteka vijana na kuteka hasa watoto wa kike, na wengine wamewachinja watu kadhaa hivi na nini.
Kuna idadi inaonekana dhahiri, fulani ameuawa, fulani ameuawa.
Kuna watu kama wawili watatu hivi wamechinjwa, lakini mpaka sasa hivi ndugu zetu zaidi ya 9 hawajulikani waliko, ambao sisi tunawafahamu kabisa hawajulikani waliko. Na tunajaribu kuzungumza na vyombo vya ulinzi na usalama, wanasema wanavifanyia kazi. Taarifa rasmi hawajatoa bado, lakini watu waliopotea ambao hawajulikani waliko ni wengi mno, ni wengi, ni wengi, ni wengi, na hasa hasa watoto wa kike wenye umri kuanzia miaka 10 mpaka 15, 20 wamechukuliwa wengi sana, hawapo pale kijijini.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kutazama kwa kila ambacho kinakuwa uploaded katika YouTube channel yetu.